First tuna good preparation kwa maana ya tulipata mapumziko baada ya kutoka mechi na Azam, then tukawa na time ya kujiprepare. I think all preparation ilienda vizuri. Leo ni siku ya mwisho ya maandalizi. I think mimi pamoja na staff tumejaribu kuangalia nini ambacho tunaweza tukawa tuko bora kwenye hiyo mechi. Tunajua tunakwenda kucheza mechi muhimu na mechi ni tough, haitakuwa mechi rahisi. So kwenye vichwa vyetu tunajua nini ambacho tunaweza tukakifanya. So kujaribu kuangalia kwa group ambalo niko nalo from now toka tumefanya, kuna some other players ambao walipata pain kwa maana ya mechi ya Azam na wengine walipata pain kwenye mechi ya Coast, wengine ilikuwa mechi ya Mashujaa. I think mpaka sasa hivi wamerecover vizuri, tunaendelea nao vizuri. Kwa mchezo kiujumla tunaamini Namungo ni timu bora, iko na wachezaji wazuri, iko na mwalimu mzuri sana mzee wangu Mgunda. I think itakuwa ni game moja nzuri sana nzuri sana na jinsi ambavyo wewe wanacheza, timu ambayo iko compact, timu ambayo iko solid, ina vijana wengi ambao wako aggressively, wako na njaa ya kufanya vizuri. So kwenye platform hiyo kama staff tumejaribu ku build up kuona jinsi gani tuwe na good performance kwa hiyo mechi na kuwasaidia players kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa bora kwenye hiyo siku ya mechi. Kwenye preparation tunajua, nilisema awali kwamba tunakwenda kucheza mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana. Achana na hiyo positions kwa maana ya sisi tuna alama 5 na labda wao wana alama 4. Hiyo inatupa jinsi gani ambavyo tunatamani kuwa bora kwenye mchezo ili tuweze kusogea vizuri zaidi, lakini haitakuwa mechi simple. Tunahitaji hiyo pressure kwa sababu ndo maisha yetu. So lakini tu kuhandle hiyo pressure na kujua namna gani ambayo tunaweza tukaipelekea hiyo mechi kawa nzuri, ni kuwa comfortable na kujiamini na kujua tunacheza na timu bora Namungo, sio? Tunatamani kuwa bora, ndio maana nimesema tunajitahidi staff ku build up good platform kwa wachezaji, good performance na kuwa na hizo chances ambazo tunaweza tukazitumia ili kuwa bora zaidi. Kama mwalimu najitahidi kuweza kuwafanya wachezaji kuwa bora kiwanjani na kujua umuhimu wa kila mechi na nini ambacho tuko nacho kwenye malengo. Haitakuwa nzuri kama tunaweza kupoteza mechi nyumbani, sio? Lakini kwenye football inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa na kujua how can play na moment kama hizo ambazo zipo. Unajua kwenye football kuna some mistake in individual, kuna some mistake in collective, zingine ni group, jinsi gani ya kuweza kucorrect as a team. Kama mwalimu naona haiwezi kuwa goli mpaka liwepo kosa. So sio kama ni kosa la kujirudia basi ni kulisolve mapema. Kama ni kosa ambalo linaweza likatokea, kwa sababu football is all about dynamics, so inaweza ikatokea kosa la haraka sana, mchezaji akashindwa kureact. Unaangalia jinsi gani ambavyo kama mwalimu natamani kila department iwe bora kwenye kila mechi na kila mtu awe bora kwenye kila mechi. Nafikiri hayo ndio matamanio yangu. I think tuta correct na tunaendelea correct kwa sababu ndio kazi ya kwetu sisi staff, na tunajitahidi kwa kiasi hicho tuwe bora kwenye kila mechi na tupunguze hayo makosa ambayo tuko nayo.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho ili kupata matokeo. Wapenzi na mashabiki tunaomba tu waje kwa wingi katika mchezo wa kesho. Hii ni timu yao JKT. Tunahakikisha kama sisi wachezaji tutaipambania nembo ya JKT ili kila mchezo kupata matokeo.